Habari, huenda ukawa na mabadiliko haya. Unaona ukavu ukeni kiasi cha kwamba haufurahii tena tendo. Huenda unaona mabadiliko haya pia kwenye mzunguko wako, hedhi yako inakuwa ni fupi kuliko kawaida. Je, dalili hizi zinakupa wasiwasi? Mabadiliko yako ya kihisia ghafla, kukosa usingizi, huenda ukawa una mabadiliko yanayotokana na kukaribia ukomo wa mzunguko wako wa hedhi. Wasiwasi huu unaweza ukawa unatokana kwa sababu ya mabadiliko yako ya kihisia, lakini pia ni kwa sababu haujaelewa dalili hizi zinasababishwa na jambo gani. Leo tukueleze mabadiliko yatokanayo na ukomo wa mzunguko wa hedhi au yale unapokaribia ukomo wako wa mzunguko wa hedhi, na tukuongelee ni kitu gani kikupe tahadhari au kukufanya uchukue tahadhari unapoona dalili za hatari. Tutatekeleza dalili za hatari wakati wa mzunguko wako wa hedhi. Karibu kuangalia toleo letu hili ili uweze kupata elimu zaidi. Dalili zingine ambazo unaweza ukawa unazipitia ni kukosa usingizi, mabadiliko yako ya kihisia, au hata kujisikia joto kuliko kawaida, yani kwa lugha ya kitaalamu tunaita hot flashes. Dalili hizi huashiria ukomo wa hedhi. Leo pia tutalijibu swali, je, ni kawaida mwanamke kupitia ukomo wa hedhi akiwa katika miaka ya 30 au ni rika gani ni la kawaida mwanamke kufikia ukomo wa hedhi? Ukomo wa hedhi ni kitu cha kawaida kwenye maisha ya mwanamke, na ukomo huu wa hedhi tunaubaini baada ya mwanamke kupata ukomo miezi 12, kuto kuona hedhi yake baada ya miezi 12. Hapo ndo huwa tunabaini kwamba mwanamke amefikia ukomo wa hedhi. Ukomo huu wa hedhi kutokana na mabadiliko mbalimbali ya homoni ambazo huwa zina control mwanamke kuweza kuona hedhi yake na pia kuweza hata kushika ujauzito. Mwanamke anapofikia kwenye ukomo wa hedhi, mayai yanaacha kupevuka na anaacha kuona hedhi yake, na kwa sababu hiyo hushindwa kabisa kuweza kushika ujauzito. Umri wa kawaida kulingana na machapisho mengi ni umri wa rika la miaka 40 mpaka miaka 50, lakini umri sahihi kabisa mara nyingi ni kwenye miaka 51 mpaka 55. Mabadiliko yatokanayo na ukomo wa mzunguko wa hedhi ni kama hayo ambayo nimeyataja hapo awali. Kama wewe ni mwanamke wa rika la miaka 40 au miaka 50 na unapata dalili hizi, huenda ukawa unakaribia ukomo wako wa hedhi au umeshafika kwenye ukomo wa hedhi. Kama unaona mabadiliko ya kukosa hedhi yako miezi kadhaa kisha hedhi yako inajirudia, huenda ukawa upo kwenye hatua za awali za kuelekea kwenye ukomo wako wa hedhi. Hali zingine zitokanazo na ukomo wa hedhi ni pamoja na mwanamke anaweza kawa anaona anaongezeka uzito kuliko kawaida, kwa sababu tabia za metaboliki za mwili huwa katika kipindi hicho au katika rika hilo huwa zinaenda polepole. Kwa sababu hiyo mwanamke anaweza kukuta anaongezeka uzito kuliko kawaida, au akianguka kidogo anajikuta anavunjika kwa sababu mifupa. Na haya ni mabadiliko katika kipindi cha ukomo wa hedhi, mifupa hulainika kwa sababu ukosefu wa madini kadha wa kadha kwenye mwili wa mwanamke. Na pamoja, kama nilivyosema hapo awali, ukavu unaonekana ukeni kiasi cha kwamba mwanamke anashindwa kufurahia tendo, ni kwa sababu ya hayo mabadiliko kwenye ukomo wa hedhi. Kwa hiyo ni wakati gani mwanamke anapoona mabadiliko hayo aende kuonana na daktari? Pale mwanamke anapokuwa amefikia ukomo wa hedhi kama kwa kawaida ambao haujapatikana kwa ukomo huo haujatokana na ugonjwa wowote, nitaeleza hapo baadaye. Anapoanza kuona damu inatoka katika ukomo wake wa hedhi, ameshakoma hedhi, ameshafika rika la kukoma hedhi miaka 51 na kuendelea, alafu amepita miezi 12 hajaona hedhi yake, alafu mara anaanza kuona damu inatoka kidogo kidogo kwenye hedhi yake, hapo ni vyema kwenda kuonana na daktari. Lakini pia kuna hali zingine zinaweza zikasababisha ukomo huu wa hedhi. Mwanamke anapokuwa labda amepata matibabu ya saratani hapo awali, labda ya kemo au matibabu ya mionzi, anaweza akapata dalili hizi za ukomo wa hedhi. Lakini pia mwanamke anapokuwa ana labda yupo kwenye umri mdogo, labda miaka 30, alafu anaona ana ukomo wa hedhi wa zaidi ya miezi 12, huenda akawa ana shida kwenye mayai yake kiasi cha kwamba anashindwa kuzalisha homoni za estrogeni na progesterone ambazo zinasaidia kwenye kupevuka kwa yai, lakini pia kwenye kuendesha mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa kwenye rika hili la miaka 30 na anapokuwa anaona mabadiliko ya hedhi isiyo ya kawaida, ni vema ukaonana na daktari kuweza kubaini huenda ukawa una hiyo shida kwenye mayai ambayo inaleta shida kwenye uzalishaji wa homoni hizo. Kwa sababu kama nilivyoeleza hapo awali, mzunguko wa hedhi unaendeshwa na homoni estrogeni na progesterone, lakini pia mwanamke anapofikia kwenye ukomo wake wa hedhi, homoni hizi zinasitishwa kuzalishwa.
Sababu zingine ambazo zinaweza zikapelekea mwanamke kuona ukomo wa hedhi ukiachana na matibabu ya saratani ni pamoja na upasuaji ambao labda mwanamke anaweza kumfanya upasuaji wa kutoa mayai kwa sababu tofauti yoyote, labda alipata ugonjwa ikalazimu kizazi katolewa au na mayai kutolewa, anaweza akaanza kuona mabadiliko haya au akapata ukomo wa ghafla wa hedhi. Kwa mara unapoona damu inatoka baada ya ukomo wa hedhi au unapopata mabadiliko haya ukiwa bado rika dogo ambalo sio hilo nilotaja hapo awali, ni vyema ukaonana na daktari bingwa mbobezi ambaye unaweza ukampata hapa kwenye kliniki yetu kila Jumatano. Karibu sana, tunapatikana hapa Makumbusho, stendi ya mabasi nyuma ya Misoma Hotel. Karibu kuweka miadi yako hata kwa njia ya kupakua application yetu kwenye Appstore au Google Playstore, ukaweza kuweka miadi yako kuonana na daktari au kupata huduma papo hapo ulipo. Unaweza ukafanya chunguzi mbalimbali za damu pamoja na ultrasound kuweza kubaini na kupata huduma bora stahiki na kwa wakati. Karibu sana.